Sisi sote tunajua umuhimu wa maziwa. Maziwa ni muhimu kwa afya zetu sisi wote, sio kwa watoto wadogo, sio kwa wanawake wajawazito, sio kwa wanawake waliojifungua, sio kwa wanaume wagonjwa, lakini maziwa ni lishe, ni chakula muhimu kwa kila binadamu, ni lishe ya muhimu sana. Na mimi sielewi Watanzania kwa nini hatunywi maziwa. Takwimu zinaonyesha Mtanzania anakunywa lita 62 tu kwa mwaka, kinyume na mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani, kinyume na mapendekezo ya Shirika la Chakula Duniani ambayo yanasema ili uwe unajulikana kwamba umekunywa maziwa, uwe umekunywa lita 200 kwa mwaka. Sasa lita 62 kwa mwaka, mwaka una siku 365. Ukigawa kwa 62 utapata lita ngapi? Si ni tone. Tena hao wanaokunywa ndio wamehesabiwa, kuna wasiokunywa kabisa. Sasa ndugu zangu, ninaomba tunywe maziwa. Kwa mtoto anayekunywa maziwa, akili yake ya ubongo inakuwa sawasawa, atakuwa na akili, atakuwa na nguvu. Akienda darasani ataelewa vizuri, atakuwa na kumbukumbu nzuri. Inatengeneza ubongo wa mtoto ukae sawasawa. Inaimarisha meno, ina protini, ina wanga, ina calcium, yani madini yanayotakiwa kwenye mwili. Lakini wamesema yanaimarisha misuli. Maziwa ni kitu cha msingi cha maana. Tunyweni maziwa wa Tanzania, yatatusaidia kwa afya zetu. Ile lita moja ya maziwa ukiikuta supermarket inauzwa 4,000 au 4,500. Tukizalisha maziwa mengi tena kwa gharama ya chini, maana yake lita hiyo inayouzwa 4,000 leo inaweza ikauzwa shilingi 2,000 au chini ya hapo. Ikiuzwa chini ya hapo, Watanzania wengi watamudu kununua maziwa, watakunywa maziwa. Sasa tumeanza kampeni kama wizara, kampeni ya kuwaelimisha wafugaji wetu kubadilika fikra yao. Tufuge mifugo mingi lakini iwe bora, sio mifugo mingi inayotushinda kuitengeneza kuwa bora, inayotushinda kuifanya itoe maziwa mengi, inayotushinda kuifanya tupate nyama nyingi kutoka kwa mfugo mmoja.
Kwa sisi Wanakatavi, hii ni fursa nyingine adhimu ya kuweza kujifunza, kuweza kubadilishana uzoefu, kuweza kujua teknolojia ya uchakataji wa mazao ya mifugo na hasa maziwa ambayo tunaadhimisha siku yake. Lakini tunaamini kabisa kwamba kwa ujio wa sherehe kama hizi ndani ya mkoa wetu, tunaongeza mzunguko wa fedha, tunaongeza kipato kwa wananchi wetu, tunaongeza pia connection kwa wananchi wetu katika sekta mbalimbali, kuweza kuwa na connection na masoko, connection na wazalishaji, connection na wenye viwanda, kuweza kujifunza na kuweza kubadilishana uzoefu, lakini pia kama nilivyosema, kuweza kuongeza kipato na kuongeza uchumi ndani ya mkoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana. Nikuombe tu ikiwezekana basi kila mwaka unaweza ukaipitisha maadhimisho haya yakafanyika ndani ya mkoa wa Katavi, kwa sababu sisi tuko tayari masaa 24 siku 365 za mwaka mzima.
Maziwa tunayozalisha nchini Tanzania takriban lita bilioni 3.4 kama ambavyo ulisoma katika hotuba yako. Maziwa hayo yana thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.24. Kwa hivyo maziwa, tasnia hii jamani, ni waombe kwamba ni tasnia ambayo inaweza kuwa na mchango mkubwa kwa wadau mbalimbali. Na hata katika ajira, Mheshimiwa Waziri, takwimu zinatuonyesha kuwa lita moja ya maziwa inatoa ajira 4 kwa Watanzania.